Uhali gani mtazamaji wa CAF TV? Ni leo tena tunaangazia mabingwa wa kihistoria Tanzania Yanga. Leo wanatupa karata yao muhimu katika mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya CR Belouizdad. Mechi hiyo raundi ya tano kundi D itapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 1 usiku hii leo. Dakika 90 za mchezo huo zitaamua hatima ya mkakati wa Yanga kuwania tiketi ya kufuzu robo fainali ya michuano hiyo ya mabingwa barani Afrika. Baada ya Medeama kupoteza mchezo dhidi ya Al Ahly jana, ushindi mnono kwa Yanga leo unaweza kuwavusha hatua ya robo fainali moja kwa moja kabla ya mchezo wa mwisho dhidi ya Al Ahly. Wananchi wanahitaji ushindi wa angalau mabao 4-0 ili kutinga robo fainali. Ushindi mwingine wowote bado utakuwa na faida kwa Yanga, lakini ili kujihakikishia kutinga robo fainali, Yanga angalau alama moja katika mchezo huo ni muhimu sana. Wananchi wanahitaji ushindi wa mabao 4-0 ili kutinga robo fainali. Ushindi mwingine wowote bado utakuwa na faida kwa Yanga, lakini ili kujihakikishia kutinga robo fainali, Yanga angalau washinde alama moja katika mchezo wa mwisho dhidi ya Al Ahly utakaofanyika kule nchini Misri. Hivyo ni wazi Yanga leo inahitaji kupambana ili kumaliza hapa hapa nyumbani, kwani mechi ya mwisho dhidi ya Al Ahly itafanyikia pale Cairo, Misri. Leo matarajio kwa Wanayanga ni kuwa full house, yani full mkoko kwa Mkapa, na muhimu ni mashabiki kuhakikisha wanashangilia kwa dakika zote 90 za mchezo huo, mchezo utakaopigwa majira ya saa 1 dhidi ya CR Belouizdad kutoka kule Algeria. Kama Belouizdad walishinda mabao 3-0 kwao, basi leo ni zamu ya Young Africa kuhakikisha wanatoa kichapo cha mabao 4-0 ili kujihakikishia moja kwa moja kutinga hatua ya robo fainali katika michuano za ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka sasa klabu ya Yanga wana nafasi kubwa katika kundi hili, maana kila mmoja mpaka hivi sasa ana nafasi kubwa ya kufuzu katika hatua inayofuata katika kundi hilo. Hivyo basi Young Africa, ili kurahisisha kazi, leo Young Africa wanahitajika kushinda zaidi ya mabao 4 ili katika mchezo unaofuata ushindi wowote unaweza ukawa na maana kubwa kwa Young Africa. CR Belouizdad walitoa kichapo cha mabao 3-0 wakiwa nyumbani. Leo hii Yanga wa kwa Benjamin William Mkapa, hivyo basi ni zamu yao na wao kuhakikishia wanatoa kichapo heavy ili kujihakikishia nafasi ya kutinga hatua inayofuata katika michuano ya mabingwa barani Afrika. Matokeo ya Yanga hii leo yanaweza yakaisababisha klabu hiyo ikapoteza mwelekeo au kutengeneza mwelekeo wa kuendelea katika hatua ya robo fainali ya michuano hii. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.